Niaba ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi nimekuja kuwahakikishieni kwamba chama chetu kiko imara, kiko madhubuti, kimejipanga, kinao wagombea udiwani bomba kabisa, wagombea ubunge safi kabisa, na jemedari mwamba, amiri jeshi mkuu, kifaa cha nchi hii, jembe John Pombe Joseph. Hatuna wasiwasi kwa kazi kubwa tuliyoifanya kwa miaka 5 kwa ajili ya Watanzania hawa. Hatuna wasiwasi, Watanzania wametupima na wataamua tarehe 28. Kwa kuyaenzi matakwa ya Watanzania, walitaka amani, tukahakikisha amani. Walitaka haki, tukailinda haki. Wakataka usawa, tukajenga usawa. Wakataka maendeleo, tukaleta maendeleo. Wakataka tuwawezeshe wanawake, tukaleta wanawake katika uongozi. Wakataka tuwawezeshe vijana mitaji, tukapeleka mitaji kwa vijana. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Hatuna mashaka, hatuna mashaka. Watanzania hawa kama kazi waliotutuma 2015, haya ndiyo majibu yake. Hatuna mashaka watatulipa kura nyingi sana tarehe 28 mwezi wa 10. Ninajua yapo maneno yanasemwa, oh, serikali ya Magufuli na CCM wanaleta maendeleo ya vitu tu, ni maendeleo ya vitu, wameacha maendeleo ya watu. Na hawa wanaosema haya maneno ni wasomi, tunawaheshimu. Tena wengine ni viongozi wa taasisi tunazoziheshimu na zinapokea ruzuku ya serikali. Lakini Waswahili wanasema chuki huipeleka akili ya mwenye akili likizo. Mtu mwenye chuki haoni, mtu mwenye chuki hajui kufikiri. Sasa tunawakumbusha, anasema Magufuli analeta maendeleo ya vitu badala ya kuleta maendeleo ya watu. Kwa nini? Kwa sababu tumejenga barabara. Kwa nini? Eti kwa sababu tumejenga hospitali. Kwa nini? Eti kwa sababu tunajenga standard gauge. Kwa nini? Eti kwa sababu tunajenga Stiegler's Gorge. Kwa nini? Eti kwa sababu tunajenga mashule. Sasa nataka niwaulizeni, hizi barabara tunazozijenga wanapita kina nani? Wanapita watu. Hizi hospitali tunazozijenga wanatibiwa kina nani? Wanatibiwa watu. Hizi shule tunazojenga wanasoma kina nani? Hizi ndege tulizonunua wanapanda kina nani? Wanapanda watu. Sasa unaposema kwamba tunaleta maendeleo ya vitu na hatuleti maendeleo ya watu, unamaanisha nini? Sasa kama sio kichaa kinapanda kichwani. Tangu lini barabara ikapita juu ya barabara? Tangu lini hospitali ikatibu hospitali? Tangu lini ndege ikabeba ndege? Tangu lini reli ikabeba reli? Vyote hivi tunavifanya kwa maslahi ya wananchi. Kwa nini leo mimi ni mzaliwa, ni mzao wa wilaya hii na ni mkazi wa wilaya hii. Mwaka 2015 Chama cha Mapinduzi kilinipa heshima ya kuwa meneja kampeni kwenye jimbo hili, nikiwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya hii, kabla aka Kaneema kama mwenyekiti wa taifa akajafika hapa. Piga makofi kwa CCM. Sasa wakati tunafanya kampeni 2015 chini ya mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya Comrade Mesha, barabara hii mpaka Buswelu ni mbovu, haisemeki. Waliokuwa wanalalamika barabara mbovu sio mawe, sio kokoto, ni watu. Leo tulivyoijenga hii barabara, walionufaika ni kina nani? Wakati tunatafuta kura za jimbo hili mwaka 2015, wananchi wote wa Kabusungu, wa Ihalalo, wa Imalang'ombe, wa Isesa, wanaotoka Shibula, wanaotoka Kayenze, wote walikuwa wanatafuta huduma ya afya Seketule na Bugando. Leo tunaposimama hapa kuna hospitali ya wilaya imejengwa karibu na Buswelu. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ile hospitali wamejengewa kina nani? Wakati tunaomba kura 2015, wapo Watanzania wanatakiwa kwenda kutibiwa nje ya nchi, gharama zilikuwa juu, walishindwa kwenda nje ya nchi. Lakini leo tumejenga hospitali za kisasa, tumeweka vifaa vya kisasa, hakuna anayekwenda nje tena. Tunatibiwa wapi? Ndani. Wanaotibiwa ni kina nani?
Mwambie jirani yako wajiongeze bwana. Kwa leo tunapokuja kuzungumza na nyinyi, hatuna muda wa kujibu propaganda za kipuuzi hizi. Na kuna mtu mmoja juzi alikuja hapa nyumbani akasema Magufuli anajenga uwanja wa ndege Chato. Kwa nini? Akija Mwanza muulizeni kwa nini anajenga Chato. Tunamwambia mzee, ni kichaa kinakusumbua. Kwa sababu gani? Wananchi wa Chato nao ni raia wa nchi hii, wanalipa kodi sawa na wananchi wengine, wanastahili huduma sawa na wananchi wengine. Lakini hiyo kama haitoshi, uwanja wa ndege unaojengwa Chato ni sawa na uwanja wa ndege unaojengwa Mwanza, ni sawa na uwanja wa ndege unaojengwa Songwe, ni sawa na uwanja wa ndege unaojengwa Dar es Salaam, ni sawa na uwanja wa ndege tunaojenga Songea, ni sawa na uwanja wa... Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi.